Roga roga.
Fred Obachi. Crazy sana.
Hata yangu pia, ha?
Unapata jamaa wengi tu wanatumia maneno yasiyofaa katika sehemu za jamhuri, wakiwa wanaambia watu mambo ambayo ukiyafuatilia bila shaka kutakuwa na mikwaruzano mingi sana katika jamii.
Manake tumeona wengi wanajifanya sijui ni manabii, wengine ni wahubiri, wengine ni mareverend, lakini yale wanayoyafanya ni mambo ambayo yanaelekeza watu Kamiti, Kodiaga, Shimo la Tewa na vitu kama hivyo, kwa sababu unapata mtu anafanya dhambi kabisa ambayo hata kiutu haikubaliki tu, tuseme hata sio mambo ya kulingana na Biblia yenyewe, lakini kiutu, yani vile sisi tunakaa kijamii, unapata kwamba mambo hayo hayakubaliki kabisa, na labda ni wakati mwafaka sasa kuuliza viongozi wa kidini waje na sheria ambazo zinaweza kuzuia hao watu ambao ni false prophets na watu kama hao.
Imefanyika nchini Rwanda. Rwanda, ili uwe sasa kasisi, askofu, ama lazima uonyeshe kwamba una digrii ya theolojia na umesomea chuo kipi. Haya mambo ya mtu kuamka leo naanza kujiita Apostle Josephat Odipo. Ni masuala ambayo ni magumu sana.
Mtu ametoka nowhere.
Kule
Mwingine ni mwizi, mlijua ni mwizi, mwingine ni muuaji, anasema nimeokoka, na anaanza tu kanisa lake na kuanza sasa kusema mimi ni nabii. Vitu kama hivi hapa nchini Kenya kusema kweli zinanichanganya mimi.
sasa kule Malindi ukiwa tuna nywele nyeupe wewe tayari ni mchawi. Nani amesema vile?
Aish, naogopa sana mtu kama mimi. Sasa unaona madevu yangu yameanza kuwa meupe, ni rahisi kuteketezwa.
Sasa usitembelee kule.
Roga roga.
Fred Obachi. Crazy sana.